E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo orodha hii ni kwa wale wachezaji ambao wanaongoza kwa kumiliki wanawake warembo, wanawake wazuri, na takwimu hizi tumeweza kuzichukua kutokana na jinsi ambavyo wachezaji hao wameweza kuwashare wapenzi wao ama wake wao kunako mitandao ya kijamii, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kuna baadhi ya wachezaji wanafanya maisha yao kuwa public ili kuweza kuwa inspire ama kuwashawishi vijana wengine, lakini kuna baadhi ya wachezaji wengine maisha yao binafsi wameweza kuyaweka private. Kwa hiyo tunaona baadhi ya wachezaji wakishare picha za wapenzi wao. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kukutajia orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao wanaongoza kumiliki wanawake wazuri kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa Simba na unaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment katuambie wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani, na je, ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni mchezaji gani ambaye unampenda na unavutiwa na jinsi ambavyo anacheza anapokuwa uwanjani. Tunashuhudia wachezaji nguli duniani kama wakina Lionel Messi, wakina Cristiano Ronaldo, wakina wachezaji kama Mohamed Salah ni wachezaji ambao wanajituma sana wanapokuwa uwanjani. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo wanalipwa fedha nyingi. Kwa hiyo tunaona fedha hizi nyingi zinatumika kuendesha familia zao kuhusiana na swala la wake zao, watoto zao. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, wale ambao wameweza kushare video ama picha zikiwaonyesha wapenzi wao, basi wanapokuwa wanapata nafasi ya kucheza uwanjani wanapambana kutokana na familia jinsi ambavyo zinawazunguka ili waweze kupata kipato cha kuendesha familia. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wanaongoza kumiliki wanawake wazuri ama wanawake warembo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia nafasi ya 13 inakamatwa na Sadio Ntibazonkiza Godfather from Bujumbura, ambapo tunamshuhudia mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika eneo la kiungo mshambuliaji akitokea katika nchi ya Burundi. Sadio Ntibazonkiza nyuma yake anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na Mwenyezi Mungu ameweza kuwafanya wafunge ndoa na kuweza kubahatika kupata mtoto mmoja wa kike kama inavyoonekana katika video yetu. Huyo ndiyo Sadio Ntibazonkiza akiwa na ubavu wake wa kushoto, mwanamke mrembo kweli kweli. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 12 ni Moses Phiri Generali, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba akiwa ni raia wa Zambia. Mchezaji huyu tunaona anajituma kweli kweli anapopata nafasi ya kucheza. Hii ni kutokana na kuweza kupata fedha za kukimu familia yake. Na ukiangalia Moses Phiri ameweza kumuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na Moses Phiri anakamata nafasi ya 12 pamoja na mke wake kwa kuwa na mwanamke mzuri, na Moses Phiri ana watoto watatu sambamba na huyo mke wake. Lakini nafasi ya 11 inakamatwa na mwamba Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini Fabrice Ngoma anamiliki mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu, na wameweza kubahatika kupata watoto watatu. Nafasi ya 10 inakamatwa na team captain msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Mohamed Hussein Shabalala, ambapo Mohamed Hussein Shabalala ameweza kumuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na mwanamke huyu anapatikana kwa jina la New Brazilian kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameweza kubahatika kupata mtoto mmoja wa kike mwenye jina la Malaika. Kwa hiyo Mohamed Hussein anamiliki chombo kama kinavyoonekana katika video yetu. Lakini licha ya Mohamed Hussein kukamata nafasi ya 10, nafasi ya 9 inakamatwa na kiungo mshambuliaji, winga mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Will Esomba Onana, ingizo jipya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji huyu anamiliki mwanamke mrembo kutokea katika nchi ya Kameruni kama inavyoonekana katika video yetu. Will Essomba Onana na mke wake wameweza kukamata nafasi ya 9. Lakini nafasi ya 8 inakwenda kwa Sengerema Boy. Hapa tukienda kumwongelea Kennedy Juma kitasa hiki. Kennedy Juma anamiliki mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu, na wamebahatika kufunga ndoa na kubarikiwa kupata mtoto mmoja kama inavyoonekana katika video yetu. Huu ni Kennedy Juma, mchezaji wa Simba akiwa na mke wake. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 7 kwa kuwa na mwanamke mzuri ni Kiungo Punda, jina maarufu hili la Mzamiru Yasin Selemba, ambapo Mzamiru Yasin Selemba tunaona amemuoa mwanamke mzuri sana kama inavyoonekana katika video yetu, na wameweza kubarikiwa kupata watoto wawili. Familia ya Mzamiru Yasin inamsapoti sana Mzamiru Yasin katika swala lake la kujituma uwanjani. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Mzamiru Yasin pamoja na mke wake basi ni kapo inayokamata nafasi ya 7 kwa uzuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 6 kwa kumiliki mwanamke mrembo mzuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Show Me The Way Shomari Salum Kapombe, fullback ya kulia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Shomari Kapombe amemuoa mwanamke mzuri anayefahamika kwa jina la Mama Esther. Mama Esther ni jina ambalo Shomari Kapombe anazoea kulitaja anapokuwa akimwongelea mke wake, na wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kike ambaye ni Esther. Shomari Kapombe anampenda sana mke wake Mama Esther, na hivyo Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki kupata mtoto mmoja, na kama inavyoonekana katika video yetu, Shomari Kapombe anamiliki mwanamke mrembo na Kapoina kamata nafasi ya 6. Lakini nafasi ya 5 inakamatwa na fullback ya upande wa kulia Israeli Mwenda, anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu. Israeli Mwenda usingizi wake ni mzuri kweli kweli. Israeli Mwenda anakamata nafasi ya 5 na Mwenyezi Mungu amembariki mke wake kupata mtoto mmoja wa kike. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 4 ni Aishi Manula. Aishi Manula ni golikipa nambari 1 katika kikosi cha Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Aishi Manula amemuoa mwanamke mrembo Isha Manula, na Mwenyezi Mungu ameweza kumbariki Manula kuweza kupata mtoto mmoja wa kike, na tumeshuhudia mtoto huyu akiweza kuimbiwa birthday, aliweza kutimiza miaka 4 katika siku ile ya Simba Day iliyofanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8 2023. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mtoto wa Manula aliweza kuzaliwa katika kile cha siku ya Simba Day na aliweza kupata kuimbiwa nyimbo ya birthday katika umati wa watu 60,000 ulioenda katika dimba la Mkapa. Lakini ndio hivyo, Aishi Manula anamiliki mwanamke mrembo na inamfanya Manula kukamata nafasi ya 4 kwa kumiliki mwanamke mrembo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini top 3, nafasi ya 3 inakamatwa na mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama Triple C. Ni mchezaji anayefanya vizuri uwanjani, hata nje ya uwanja anaupiga mwingi kweli kweli. Clatous Chota Chama anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli, Mavis Mukwiza kutokea katika nchi ya Zambia. Mrembo huyu Chama ameanza kuonekana naye mara baada ya mke wake kufariki, ambapo ikumbuke Chama ni baba wa watoto watatu, mmoja wa kiume, wawili wa kike. Lakini Mavis Mukwiza anaishi vizuri na watoto wake hao ambao mke wa Chama aliweza kufariki. Kwa hiyo Mavis Mukwiza kwa sasa ni mama wa kambo watoto hao watatu, lakini anaishi nao vizuri sambamba na mwamba mwenyewe Clatous Chota Chama. Lakini tukiachana na Chama kukamata nafasi ya 3, nafasi ya pili inakamatwa na David Kameta Duchu. Hakika Duchu ameutendea haki ubavu wake wa kushoto. David Kameta Duchu ni mchezaji ambaye anamiliki mwanamke mrembo mzuri. Mwanamke wake ameumbika kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu, na mwanamke huyu anafahamika kwa jina la Chiwa, ambapo Chiwa pamoja na David Kameta Duchu mara nyingi wameonekana katika engo tofauti tofauti wakijivinjari bwana. Huyo ndio David Kameta Duchu akimiliki mwanamke mrembo kweli kweli, kama inavyoonekana katika video yetu. Lakini kiachana Duchu kamata nafasi ya pili, nafasi ya kwanza inakwenda kwa The Wonder Kid. The Kid huyu hapa si mwingine ni Peter Banda, The Wonder Kid from Malawi, mchezaji ambaye kwa upande mwingine Simba wanaamini atakuja kuwa tegemeo na tishio huko mbeleni.
Peter Banda anamiliki mwanamke mrembo kutokea Malawi mwenye jina la Linda, na wawili hawa wanapendana kweli kweli. Mara kwa mara Peter Banda anapokuwa katika nchi ya Malawi anajivinjari na mwanamwende huyu Linda, na mara nyingine Linda huyu anakuja nchini Tanzania kwa ajili ya kulabata na mwamba mwenyewe Peter Banda. Bwana huyo ndiyo Peter Banda akimiliki mwanamke mrembo Linda. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wanamiliki wanawake wazuri. Shuka eneo la comments ka comment kwa upande wako. Je, ni mwanamke gani ambaye ameweza kukuvutia katika wanawake hawa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao tumeweza kukutajia, ama ni kapo ipi ambayo imeweza kukuvutia mpenzi mtazamaji? Tuambie eneo la comment hapo. Asante, bye bye.